Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam mtazamaji, bila shaka ubuheri wa afya kabisa. Karibu Mlimani TV kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na huu ni wasaa wa Dunia Duara ambao unakupatia nafasi adhimu ya kujuzwa habari na matukio mbalimbali muhimu ambayo yamejiri kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Hija Shamte, nikusihi ungani nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Na mtazamaji, karibu na sasa tuanze kwa kuangazia habari za kitaifa, ambapo Shirika la Taifa la Maendeleo NDC limeeleza mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha mwezi Aprili mwaka 2018 hadi Disemba mwaka 2019 na kueleza mipango mikakati walionayo. Mwandishi wetu Akrim Kumbata anaundana taarifa hii.
Shirika la Taifa la Maendeleo NDC katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya tano imeweza kupata mafanikio baada ya kufanya tathmini ikijikita katika kipindi cha kuanzia.
Naam, shukran sana Akrim Mkumbata kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, wakati joto la sikukuu za Christmas na mwaka mpya likiwa bado linaendelea, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameeleza mipango madhubuti walionayo ili kuhakikisha mwezi Januari unaisha salama bila kutetereka kiuchumi.
Kila mwaka unavyoanza, kila mtu hujiwekea mipango na malengo yake ambayo angetamani kuhakikisha anayafikia, ambapo mwaka 2019 ambao umekwisha malizika hivi sasa tukiwa mwaka 2020, kila mtu aliweza kujiwekea malengo angalau angeona anafikia, lakini wapo ambao hawajaweza kufikia malengo yao. Nipo katikati ya jiji la Dar es Salaam na kutana na wananchi wa jiji hili. Je, vipi malengo yao ya mwaka 2019 waliweza kuyafikia ama la? Wamejipangaje katika mwaka huu 2020 kuhakikisha wanafikia malengo yao? Twende tukawasikie.
Ili uwe na malengo kwanza lazima uwe na uhakika wa kazi ya kufanya, si ndio? Ili ile kazi utakapokuwa unaifanya unaangalia maslahi yake. Ukishaona maslahi yako vizuri, ndo unaanza kupanga mipango, ndio kwamba natakiwa muda fulani niwe nimekamilisha kitu fulani. Lakini kama huna uhakika na kazi unaoifanya, kwa sababu hata kama utapanga mipango yako ni sawa na kazi bure. Ndio. Anyway, mwaka jana kweli hata mimi pia nilikuwa na mipango kwamba nifanye mambo fulani hivi, kwa sababu nilikuwa na malengo ya kuna eneo fulani nilikuwa nimelipata ili niweze kulitimiza, lakini mipango yangu haikwenda sawa. Ila naamini Mungu akijalia mwaka huu nitaikamilisha hilo zoezi.
Malengo yangu ya 2019 tu pale nilipokuwa nimeyakusudia hayakutimia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipande kidogo nilichokifanikisha, nampa Mwenyezi Mungu shukrani, na nategemea endapo Mwenyezi Mungu atanipa uhai na salama 2020 yale ambayo nilikuwa nayategemea yatimie, kama Mwenyezi Mungu atanijalia uhai na salama.
Lakini wanasema kwamba nyota njema huonekana asubuhi. Tukiwa angali kabisa, leo ni tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Vipi kwa upande wako, tayari ushaona ile nuru ama unaonaje mwaka huu ikiwa bado tungali katika tarehe za mwanzo?
Yaani katika tarehe za mwanzo tu mafanikio au nuru ya mafanikio naweza nikakwambia nishaanza kuyaona.
Nikiwa na mategemezi yani kwamba 2020 itaisha katika malengo yangu yote huenda yakatimia.
Kweli kiujumla kusema kwamba waga tuna malengo Watanzania wengi au Afrika kiujumla, waga ni ngumu sana kuwa na malengo. Lakini malengo yetu mara nyingi yanatokana na kile kipato unachokipata kwa kipindi hicho, ndio unaweza kukifanyia kwamba hiki nilichokipata niweze kukifanyia hivi. Kiujumla mimi nafikiri malengo yetu waga hayaandaliwi kama jinsi tunavyofikiri kwamba tunaandaa malengo. Mara nyingi inategemea na mapato yetu tunayopata. Lakini sasa kwa kipindi hiki tunachokwenda sasa hivi, kwa sababu tumeanza kuingia kwenye kipindi ambacho unaweza ukazungumzia habari ya malengo, sijui sana kama inaweza ikatusaidia kwa sababu sio utamaduni wetu kwanza. Sisi waga tunafanya mapato yetu, hayo ndio tunafanya kuwa ni malengo. Ukishapata kiasi fulani cha pato fulani, ndio unaweza ukaanza kupangia mpango wako sasa pale. Lakini matarajio tunayo pia, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anaishi bila matarajio, si ndio? Mara nyingi ukishapata kitu ndio unaweza ukapanga sasa mipango yako kwamba nipange namna gani. Lakini maisha kiujumla, kusema kwamba kesho nitafanya hiki, kwa sababu kesho kwanza huwezi kuijua kwamba kesho ni ya kwako. Mara nyingi huwaga tunaenda kwa neema ya Mungu tu.
Malengo yangu kwa mwaka huu 2020 kununua gari tu, hizi ndogo ndogo za bei rahisi hizi, hata kwa mtu au pikipiki tano, uwezo upo. Ndo malengo yangu kwa mwaka huu 2020.
Asilimia kubwa ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam mmeenda kuwasikia wakisema kwamba malengo ambayo walikuwa wamejiwekea mwaka 2019 kwa asilimia kubwa hawakuweza kuyafikia. Hivyo wamejipanga katika mwaka huu 2020 kuhakikisha malengo yao yanafikia na hata kuweza kufanya mambo makubwa katika mwaka huu 2020. Nikiripoti kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam, Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, wakati hayo ya kijili, kampuni ya StarTimes imepata kibali cha kurusha matangazo ya moja kwa moja ya Emirates FA Cup na ngao ya jamii ya FA moja kwa moja kutoka nchini Uingereza kuanzia Januari 4 mwaka huu 2020 hadi hapo mwakani 2021. Mwandishi wetu Tatu Yahaya ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na waandishi wa habari, meneja masoko kampuni ya StarTimes Tanzania David Malisa amesema kuwa ule uhondo wa kushuhudia michuano ya FA Cup pamoja na ngao ya jamii kwa mwaka 2020 na 21, sasa wapenzi wa michuano hiyo watafurahia burudani hiyo ndani ya StarTimes.
Tunayo habari njema kwenu asubuhi ya leo, ambao tukianza mwaka kwa kishindo, ambao StarTimes ni kampuni inayoongoza barani Afrika kwa kujiendesha. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii kutangaza kwamba StarTimes leo kuwa imepata nafasi ya kibali ya kurusha mashindano ya kombe la FA ambayo inajulikana kama Emirates FA Cup na ngao ya jamii ambayo inajulikana kama FA Community Shield. Matangazo haya yataruka moja moja kutoka England. Kampuni ya StarTimes imepata kibali hiki kurusha mashindano haya mahiri mawili makubwa kupitia nchi zote za kusini mwa ukanda wa jangwa la Sahara.
Aidha, mashindano hayo makubwa ambayo yanajumuisha timu zinazoshiriki pamoja na madaraja yote huko Uingereza, moja kwa moja tutaenda kupata uchambuzi yakinifu kutoka kwa wachambuzi waliobobea katika tasnia ya michezo. Tigana Lukinja yeye akatoa kionjo cha uchambuzi wake.
Katika eneo la kwanza ninakwenda kuangalia mchezo wenyewe, Tottenham Hotspur dhidi ya Middlesbrough au Middlesbrough. Sasa mechi hii mimi ninavyoiona ni lazima itakuwa ngumu pia. Wengi huwa hawadhanii kama mechi za ligi mbili tofauti. Middlesbrough kwa sasa wanatoka Championship, ligi daraja la kwanza kwa Uingereza kwa maana ya level ukifananisha na Tanzania ambapo ndio inatoa timu za kwenda ligi kuu, na miaka miwili iliyopita ilikuwa kwenye ushindani wa ligi kuu kwa maana Premier League ambapo walikuwa chini ya Aitor Karanka, wengi wanakumbuka. Ilijaribu kubato kwa maana ya kuleta ushindani, lakini mwisho wa siku tunasema maji yalizidi unga na hatimaye kuweza kuporomoka kurejea kule Championship.
Hata hivyo, Saleh Jembe pamoja na Shaffih Dauda ambao ni wachambuzi wa michezo pia wakauangazia mchezo wa Wolves dhidi ya Manchester United.
Adama Traore pamoja na ufupi wake na mbio zake, lakini kijibaba kinakula sui nondo kile.
Amesema ni asili yake, lakini ukimwangalia ni kama anakula nondo.
Sasa ukiangalia ule mwili na mbio zake, afa namna anavyopenya kwa mibeki ambayo mara nyingi mibeki ya kati na miili mikubwa miende hewani mizito. Yule bwana ukimuona anavyokatiza kwa kina Otamendi, balaa. Kwa hiyo naonea huruma mabeki wa Man United, Lindelof pamoja na mwenzake Harry Maguire.
Tatu Yahya, Mlimani TV, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, tumerejea na sasa tupo katika wasaa wa habari za kimichezo, ambapo kuelekea mchezo wa watani wa jadi wa Simba dhidi ya Yanga, mwanamichezo wetu Akri Mkumbata amekutana na afisa habari wa kamati ya roho mbaya wa klabu ya Simba na kuzungumza mengi zaidi kuelekea mchezo huo. Tumsikilize.
Tunaona mchezo wa watani wa jadi kesho ndio kilele. Tunashuhudia klabu ya Simba ikiwa mwenyeji akiwamkaribisha Dar es Salaam Yanga Africa katika uwanja wa Taifa. Unazungumziaje hasa kuelekea mchezo hapo kesho?
Okay. Kwa majina kwanza naitwa Chite Junior, afisa habari wa kisasa kamati ya Lomba Simba Sports. Mchezo wa kesho Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, tunahitaji mchezo tu wa kiungwana kwa sababu mpira sio mchezo wa uadui, ni mchezo wa amani na mchezo wa hadharani. Kwa tunaomba Mwenyezi Mungu uanze salama kesho na uishe salama, na naamini 100% timu yangu ya Simba itafanya vizuri.
Tunaona kocha Steven amekuwa akifanya mabadiliko ya hapa na pale, lakini ukiangalia kikosi kikiwa bila shaka kama atapata shida, kwa sababu unaona kwamba aina ya wachezaji walionao viwango kama vinalingana. Labda unadhani nini kifanyike kuelekea mchezo huu kwa kocha Steven?
Okay, kwa sisi mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba tunaamini kikosi chetu ni kizuri, kipo bora. Kwa hiyo kocha yeye ndo mwenye maamuzi. Hata kesho tukiamka salama, mchezaji atakuwa yupo kwenye form, mwisho wa mazoezi ya leo basi yeye ndo ataamua nani ampange, nani asimpange, lakini sisi tunaamini kikosi chetu kipo kizuri na sisi mashabiki tunalizika kuanzia na kocha mpaka benchi letu la ufundi mpaka uongozi wetu. Kwa hiyo hatuna tatizo, kesho wana Simba waje tuweke 4, wakati huku tunakula baga tu, tunaweka tunashinda.
Unaambia nini hasa upande wa pili kuelekea mchezo huu?
Upande wa pili, yani mimi ninachowashauri, sema ndo sheria iruhusu, ila wasingeingiza tu timu kwa sababu watapata aibu. Yanga mimi nampiga sio chini ya goli 3. Na hakika Yanga namfunga 3-0, hata draw apati. Sema tu ndo sheria iruhusu wasilete timu sababu watafungiwa, ila waje tu. Lakini na wakija washabiki wao nao na washauri wasije wakaja kuzimia hapa. Yaani wasije kabisa, waangalie tu mpira nyumbani. Yanga apate draw, Yanga mfunge Simba. Kwa hiyo mimi nawathibitishia hilo. Wakija wasije na matokeo mfukoni, waje tu waje kuangalia mabingwa wa nchi Simba Sports basi, na burudani itaonyeshwa na wachezaji wa Simba. Lakini wasije kusema Yanga anashinda, kitu hiko hakipo, watapata aibu. Langu ndo hilo tu.
Labda neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba hasa kuelekea katika mchezo huo muhimu kwa pande zote mbili dhidi ya Yanga.
Mimi neno la mwisho kwa washabiki wangu wa Simba, nawaomba tuzidi kununua tiketi kwa wingi. Tununue tiketi kwa wingi kwa sababu mchezo sisi ndio wenyeji, mchezo ni wa kwetu, wa mikoani, wa mikoa karibu, yani Zanzibar wapi, Tanzania nzima. Tusogee kwa Mkapa pale tuje kuona mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Na naamini watafanya hivyo kwa sababu washaanza kufanya hivyo. Washaanza kuja watu wa mikoani wengi. Kwa kesho sisi mapema tu tutakoshaje za uwanja. Ndugu zetu tutaona tu kipande fulani kama cha robo ndo atakuwepo. Na wale wenye moyo.
Haya ni vijembe hivyo pamoja na maneno hayo ambayo yananogesha huo mchezo. Basi upande wa pili nao hawakusita kutoa neno lolote. Shabiki maarufu kabisa wa klabu ya Yanga Hakili Jumanne naye alikuwa na haya ya kuongea.
Na mchezo wa Simba na Yanga umekuwa ukishika hisia kubwa kwa mashabiki hasa zinapokutana hizi timu, unaitwa Kariakoo Derby, ikiwa hata kwenye kuzaliwa Simba 35, Simba 36. Kwa hiyo wote unaweza kusema kama wanashabiana, hasa hata michezo wanavyokutana hivi vilabu imekuwa ni mchezo tofauti na michezo mingine katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Vipi kwa upande wa Yanga, mmefanyaje maandalizi kuelekea katika mchezo huu?
Maandalizi yako vizuri, Tumejiandaa, tuko poa sana yani. Tukianza kwa viongozi, tukija kwa wachezaji, tukija hata kwetu sisi mashabiki, tuko nambari 1. Yeah, tumejiandaa, tuko vizuri.
Tunaona katika michezo mitatu ya mwisho umepata ushindi mwembamba tofauti ukilinganisha na wapinzani ambao mnaenda kukutana katika mchezo wa kesho, huku shuhudia Meddie Kagere pia akiwa ni miongoni mwa wafungaji wanaoongoza hivi sasa katika ligi. Vipi, hamna pressure kuelekea mchezo huo
Pressure kwa timu gani?
dhidi ya Simba kesho?
Labda mimi niwe na pressure kwa sababu ya Simba? Bro. Simba hii mbovu, Simba hii kiatu kabisa. Kwanza bora hata kiatu. Unajua wale watoto wa vijijini huko wakivaliwa nepi za asili zinaitwa visepe vile, wanachukua kanga wanachana chana afu ndo wanawavisha watoto. Ndo Simba hii. Simba hii ni visepe. Aliyechanganya Simba ile ya msimu uliopita alikosea sana. Bora angeiacha Simba ile kuliko Simba hii. Simba hii inatembea namna hii. Inakaa kwenye machela. Afu mtu anasukuma anapeleka. Umenielewa? Kwa hiyo Simba hii ni mbovu mno mno.
Kwa hiyo
Ndo maana siwezi kuumiza kichwa, ndo maana siwezi kuumia kichwa changu kwa sababu ya Simba hii. Kipigo kitakachotokea sio cha hapa Tanzania. Tunaenda kuwapiga kipigo kinachoitwa King Kibadash. Umenielewa? Huwezi kukielewa, hicho ni Kijapani, no, ni Kichina. Sisi tuliocheza Shotokan hizo ndo tunaingia nazo. Tunaenda kuingia na katakun. Unajua katakun au kataumiza. Hizo ndo tunaenda kuingia nazo. Katakun ni style ya nyoka. Ile inagonga tu puf, mtu ashakufa tayari. Kichwa cha nyoka. Kwanza nina mtoto mmoja, mtoto mwenye mkono wa juisi ya dhahabu. Anaitwa Makame. Yule mtoto akirusha mpira unazaa dhahabu. Juisi ya dhahabu. Kwa uhakika wa kumla mnyama kesho upo. Na niombe mashabiki wa Simba kesho wasije uwanjani. Wakija uwanjani, narudia tena, mashabiki wa Simba wakija uwanjani waache wameagiza sanda, wamejipima kabisa sanda. Waache wamenunua jeneza. Waache maagizo pia ya kusema kwamba wanataka, yani wajichagulie watazikwa wapi wakifa. Maana kesho nakwenda kumpiga mtu hawatoamini. Hakuna aliyeamini kama Arsenal angempiga Man U. Sasa ndo kinachoenda kutokea kesho.
Moja kwa moja kutoka Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Dunia Duara kukufikia popote pale ulipo, jina langu ni Hija Shamte. Bila kusahau ni kushukuru mtazamaji wetu ambaye umepata nafasi ya kutenga muda wako na kututizama. Mwisho wa Dunia Duara ni mwanzo wa vipindi vingine pendwa kabisa vilivyoandaliwa katika umahiri mkubwa. Nikusihi usikose kuendelea kutufuatilia. Kwa heri kwa sasa.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.